Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Welima fanya haraka.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, maliza.
Karibu. Karibu ukae kwenye kiti hapa.
Asante.
Habari za huko utokako?
Tuko salama. Sijui nyinyi.
Umetukuta.
Leo nimeamua bwana nitembea jirani zangu.
Afadhali ulivyofika. Manake hapa nilikuwa nataka nimalizie kufagia nifike huko huko. Hivi hapa sasa hivi ampotea mtu wa tano. Hivi umesikia?
Sijasikia, manake ndio kwanza kusikia wewe.
Sasa hivi hapa wagambo wametoka kupita hapa, wagambo wa kijiji pamoja na raia wengine wameenda huko msituni walikopotea pale mwanangu karibu na mashamba ya mwenyekiti. Wameenda kumtafuta mwanao. Huyu ni mtu wa tano. Mwenyekiti alichukuliaje hili?
Manake hapa hivi ametoka kutuma wagambo toka juzi. Toka alivyoenda hajarudi tena. Yaani hapa sijajua maana mpaka leo hujapata taarifa yoyote ile.
Kwa hivyo hamna taarifa yoyote ile?
Eh, zidi ya mtoto wako kupotea.
Hajakuja kuripoti hata watu kwa ambao wamepotelewa na ndugu zao, jamaa zao.
Hajafika hata mmoja. Sijui taarifa yoyote, ndio kwanza kusikia wewe.
Halo. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ungeongea na mwenyekiti huyo ili tujue ili swala amefikia wapi, maanake hatujapata taarifa yoyote ile. Maanake tangu ampotea mwanangu ni muda mrefu pale na watu wanazidi kupotea tu.
Hii hatari. Nitaongea naye.
Sawa basi.
Vipi watoto wako wazima kweli?
Wazima.
Mbona kimya sasa, mbona siwaoni? Naona mpo upweke mwenyewe hapa.
So najua tena ni mmuza wa Mama Samia wako shule huko.
Haya sawa, ngoja nipite kwa mizunguko yangu kwani.
Ungesubiri chakula.
Chakula tena? Chakula mimi nishatoka nyumbani chakula chai tayari.
Aha. Haya basi. Safari njema.
Sawa. Sawa, akija asema nisalimie. Wasalimie na watoto wako.
Haya. Haya, mimi nakusindikiza kwa macho, si unajua tena hapa nafagia.
Asante mimi.
Haya.
Kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.
Mganga, mimi nimefika, shogangu ana matatizo.
Nimeshajua. Nimeshajua. Nimejua. Nitachokiongea nitakiwa nikatalie kama cha uongo.
Sawa.
Zunguru, Zunguru, Zunguru akae nyumbani Zunguru.
Ndio. Hivyo hivyo.
Amepata sehemu zingine nyumba ndogo.
Ndio, ndio, ndio.
Kweli uongo?
Ni kweli, upo sahihi unachoongea.
Alikuwa anawahi kurudi. Sasa anachelewa kurudi.
Ndio. Na akiondoka mwezi wiki mbili.
Vyovyote vinawezekana.
Tena msamini mke wake ndani.
Vyovyote vinawezekana. Ulitaka tufanyaje?
Lengo langu ni mvute arudi. Akishafika asitoke tena moja kwa moja kule aachane naye.
Yaani asahau kabisa kwa mwanamke.
Katingi, tingi, katingi, katingi, tingi, katingi. Tatizo ndogo kwangu. Tatizo ndogo limeisha.
Basi nitashukuru.
Njiti tano. Njiti tano.
Njiti tano.
Tatizo limekwisha.
50.
Saa mganga, sisi tuna pungufu, tuna njiti nne tu.
Haya, weka. Weka. Sasa nitakupa dawa. Hii dawa utaenda kuweka konani. Nyingine utaenda kuweka kwenye maji.
Sawa sawa.
Ukisha kwenye maji au upende kupeleka kwenye kuoga, ataioga. Akishaoga maji yanavyotiririka hayarudi tena, na yule akili yake yote itakuja kwako.
Sawa sawa.
Limeisha.
Basi nashukuru.
Limeisha.
Nashukuru.
Nashukuru mganga.
Limeisha. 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 Limeisha.
Kwa hiyo atakuwa atoki tena nje.
Yaani kazi kwisha.
Ujue sasa napata naye shida.
Kazi imeisha.
Ananisumbua akishatoka aonekani. Tulipanga vitu vingi sana, ujenzi, ndoa, mwenzangu anaharibu mipango yote.
Shida ndogo hiyo.
Kama nitafanikiwa mganga, nitakupa zawadi kubwa.
Tatizo ndogo.
Nashukuru sana, unisaidie.
Hii hapa. Hii hapa.
Asante.
Hiyo dawa unavotoka haitakiwi uone nyuma.
Haya, sawa sawa.
Haina shida.
Haya.
Unaweza kwenda.
Nataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.
We dada, subiri kwa. We dada. Sawa. Ba, sasa. Hebu njoo tusogee kwanza pale pale kidogo ndio nikuulize swali. Samahani.
Bila samahani.
Sema hapa ndani kukuuliza. Hii sura hii naona ngeni. Kwenye kijiji changu hapa sijawahi kuona sura kama ya kwako.
Mimi mbona hapa hapa sema tu kuna nilisafiri nienda mjini mara moja.
Ah. Kwa wewe kwanza mtoto wa nani na unakaa wapi?
Mimi babangu cha upeo nakaa kule mtaa wa pili. Sijui nampata cha upeo.
Ah. Basi sawa, ina shida. Mami ndio kukuuliza hayo.
Haina shida. Wanasemaga kuna watu nasikia mwenyekiti mwenyekiti, sijui ndo wewe, sijui au ndo nimefananisha.
Ndio ndo mimi hapa. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki. Ndo mimi hapa.
Haina shida, tutafika maana tumeshakaribia kwenye mtaa wako sijui bila shaka maana tukipata matatizo tutakimbia kwako.
Haina shida, njooni tu pale. Mimi nipo hapa kwenye hapa kwa mtaa.
Tumeshakaribia mbona kwenye mtaa wako tumeshakaribia yani hapa.
Basi sawa, haina shida. Mimi ndo nataka nikuulize hiyo.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.
Wewe kaka, tuheshimiane. Kama sasa hivi nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani muda wote unanibembeleza swali moja. Kama muda swali moja, lakini wewe kwa nini unashindwa kumuelewa mwenzio anavyoongea? Nikwambie mara ngapi kuwa mimi nimeolewa utanielewa?
Haijaandikwa kwamba mwanamke awe na mwanaume mmoja. Hiyo haipo kwanza. Ndio maana Mimi hisia zangu zimekufuata wewe, ndio maana nimekuambia wewe nakupenda. Sijamfuata mwanamke yoyote kijijini, kuna wanawake wengi sana, ila nimekuona wewe. Naomba unikubalie. Please over please, nikubalie mimi tu basi.
Nilishawakubalia wengine na nishaolewa naye. Sina shida tena na mwanaume mwingine. Nikiwa na shida na mwanaume mwingine nisingeolewa.
Sawa basi, mimi nataka niwe na wewe kwa wiziwizi, so kukuoa utaishi naye kama ndoa, ila mimi
hamna. So katukuta hapa hivi, mimi najibu nini hapa? So umeshaniachanisha mimi, umeshaniharibia.
Ah, huo ni mfano tu, ila aweza kukukuta. Basi naomba nifikirie mimi, nifikirie mimi.
Nimekuchoka, nitakufikiria lakini.
Ah, basi sawa, ni kweli utafikiria?
Ndio.
Sawa. Sawa, haina shida.
Kwa faida zako. Ah, ah, ah.
Msongoro, Msongoro.
Sasa mganga, mimi nimekuja hapa nina shida. Unakijua kijiji hichi yani ni kijiji ambacho ni tofauti sana. Fanyaje? Watu wanapotea kila siku, kila siku watu wanapotea katika kijiji hichi. Hatuelewi wanaenda wapi. Ni nani anayefanya hiyo kazi ya kuchukua watoto?
Nimejua.
Kwa hapo si mganga, tulikuwa tunaomba tutusaidie, tumjue huyo mtu anayefanya.
Nimejua. Ngoja niangalie.
Sawa.
Huyu mganga huyu anataka kunivua mimi nguo zangu. Ngoja. Ngoja.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka.